Washiriki watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa Mungu na pia ni mchungaji wenu, na leo nimefurahia sana kwa maana Mungu ameweza kutuonyesha siku ya leo na tunaweza kushiriki tena kufurahia kuvuka mwaka mpya. Najua hii mwaka imekuwa na mambo mengi sana, lakini Mungu ametupigania, ametuwezesha, tumeweza kufika hii mwaka, si ni ukweli? Na so leo nataka tu mniambie, mtoe matestimony zenu, mniambie mwaka ilikuwaje, na mniambie mna mipango gani next year, na uniambie nini Mungu amekutendea na nini unatazamia Mungu akutendee tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mimi binafsi nashukuru Mungu amenitoa mbali, amenisaidia kabisa, amenisaidia, amenitetea, ndio niweze kusimama mbele yenu kuwahubiria, kuwapatia neno lake, na hiyo yote ni sifa zinamrudia Yesu. Ni ukweli? Amen.
Amen.
So moja kwa moja bila kupoteza wakati, wacha tuweze kupata ushuhuda kutoka kwenu na najua tutabarikiwa, si ndio?
Ndio.
Haya, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Francis Kimemia.
Amen.
Nimeokoka.
Hallelujah.
Mimi kibinafsi nimeona mkono wa Mungu.
Yes. Hallelujah.
Kutoka mwaka uanze nimekuwa shida, lakini Mungu ameweza kunionekania.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Si ni kweli washirika? Si mnajua vile mwaka umekuwa gumu.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa.
Pastor, Pastor.
Yeah. Uh-huh.
Bwana asifiwe pastor.
Amen.
Ni vile pastor nimechelewa.
Tulia, tulia, tulia. Yeah.
Juu jirani yangu nimempiga mangumi na kuambia nimempiga mangumi juu alikuwa amenikopa pesa yangu 20 bob na akakosa kunipea.
Uh-huh. Uh-huh.
So nimempiga mangumi mpaka hadi nikamfungia kwa nyumba yake nikakuja na ufunguo yake.
Uh-huh.
By the way, pastor, mlikuwa mnaendelea na nini?
Ni ushuhuda, tuko katika ushuhuda.
Ushuhuda.
Yeah.
Ushuhuda ya nini?
Tuambie Mungu amekutendea nini na amen.
Bwana asifiwe washirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi pasa ushuhuda wangu yenye nasema Mungu anitendee 2023 ni hivi.
Uh-huh.
2022 nilikuwa na wa baba 100. Lakini sasa hivi nikifika 2023 nataka wapungue wakuwe wa baba ngapi? Wa baba 50. Nibaki na baba Kinyi, baba Shiro anipangi pesa vizuri. Alafu wenye wamesoma katiba ni wanaume 200, lakini nikiingia 2023 wakuwe wanaume wangapi? 100 pastor.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe pastor.
Amen. Amen.
Pastor niko nakuanga na mashida mingi pastor. Alafu mimi pastor mtu kwa ploti hizi nichezea. Kama huyu mama pastor nakwambia nimempiga mangumi, nimempiga karibu hata karibu nivunje na bwana yake. Nakwambia pastor, nakwambia mimi unaona pastor, mimi sichezangu. Unaona Goliathi? Hata Goliathi alipigwa pastor. Goliathi alipigwa pastor, nakwambia alipigwa na akatolewa na akapigwa vizuri.
Tulia, tulia.
Pastor siwezi tulia. Pastor unaona mambo ya jirani hivyo. Pastor tuende unisaidie kumpiga.
Tulia, nini washiriki wanaenda ni nini mbaya? Si nilikukataza mdomo yako hii mingi. Ona unaniharibia kanisa sasa. Angalia washiriki wameenda.
Pastor hapana.
Ndahubiria nani?
Pastor ni
Unaniharibia kanisa. Kwa nini?
kama ndio uko na shida ama umeniambia washirika wako pastor.
Kwa hapana, hapana. Mimi nahubiri neno la Mungu, unaniharibia kanisa.
Pastor ama unanuka, ni kama ndio unanuka.
Mashida yako unatulia. Si unakuja kanisani unatulia, tunakuombea.
Pastor ni kama uko na shida. Ama hata mimi pia niende pastor.
Unaniharibia kanisa wewe, unaniharibia kanisa. Unaona shida zako?
Pastor ni kama ndio umeniambia washirika kama uko na shida.
Unaona shida za unaniharibia kanisa, unaniharibia kanisa.
Hii kanisa yako ni kama uko na shida.
Mungu amekuona.
Si mimi ai, wacha niende, wacha niende.
Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Mungu amekuona. Wewe usiwahi, Mungu amekuona.